Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2022 Oleksandra Matviichuk yuko nchini. Mwanasheria huyo wa haki za binadamu kutoka Ukraine anaongoza shirika moja la jina Center for Civil Liberties, moja ya mashirika muhimu yanayorekodi madai ya uhalifu wa kivita tangu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Vita hivyo vinapoendelea, ripoti za kijasusi zinaonyesha kuwa Wakenya kadhaa wamejipata katikati ya vita hivyo wakihudumia vitengo vya kivita vya Urusi kama wapiganaji. Mshindi huyo wa Nobel sasa anatoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kulinda Wakenya walio hatarini kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Mwanahabari Francis Ontuoma alizungumza naye.
I have the honor to call upon Oleksandra Matviichuk.
Alipokea tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2022 kwa utulivu na mshangao wa wazi. Tuzo hiyo akiipokea wakati wa huzuni na sintofahamu, nchi yake ikiwa katikati ya vita na Urusi. Oleksandra Matviichuk, kinara wa shirika la Center for Civil Liberties, aliwasili Nairobi kuhudhuria maadhimisho ya siku ya Wangari Maathai Jumanne iliyopita. Akiwa nyumbani huko Ukraine, amekuwa mstari wa mbele kurekodi madai ya uhalifu wa kivita na ukiukwaji wa haki za binadamu ambao umeleta athari kubwa kwa raia wa Ukraine.
What is the most urgent intervention that needs to be done right now in Ukraine?
Children must be returned, illegally detained people must be released, and people who live under Russian occupation have to get at least some security, some human rights guarantees.
Matokeo ya uchunguzi wake yamekuwa ya kusikitisha sana.
Every time there is war, mostly it's women and children who suffer the most. Tell me about the story of the children of Ukraine.
Just a year ago, Russia deliberately hit their children playground in city Kryvyi Rih, and they killed several children. And our local documentators immediately came to the children playground, and they sent me horrible videos.
Huku ripoti za kijasusi za Kenya zikionyesha kuwa takriban Wakenya 1,000 wamejiunga na majeshi ya Urusi, Matviichuk anatabiri hali hii kuwa mbaya hata zaidi katika siku zijazo.
Russia cheated people in Kenya. Russia promised people in Kenya to provide them legitimate work in Russia. And then when people from Kenya came to Russia and suddenly appeared in the front line. And Russia uses these people very badly. Russia treated them as a cannon fodder.
Ripoti ya huduma ya kitaifa ya ujasusi nchini Kenya ilieleza jinsi mawakala haramu wa uajiri walivyoshirikiana na baadhi ya wafanyikazi wa uwanja wa ndege, maafisa wa uhamiaji na maafisa wengine wa serikali kufanikisha safari zao ughaibuni. Lakini huku siasa za dola zikikengeuka kila uchao na huku taifa lenye nguvu duniani Marekani likizidi kujihusisha katika vita dhidi ya Iran, je, huenda umakini wa kimataifa ukahamia mbali na baadhi ya migogoro ya dharura zaidi duniani? Vita vya Urusi na Ukraine ambavyo sasa vinaingia mwaka wa 5 tangu kuanza kwa uvamizi kamili vimesababisha vifo vya maelfu ya raia na kuwafanya mamilioni kuyahama makazi yao. Vita hivi pia vimevuruga usambazaji wa chakula na nishati duniani. Kwa Matviichuk kurekodi madai ya uhalifu wa kivita si kwa ajili ya kuhifadhi historia pekee. Ana matumaini kuwa ushahidi anaoukusanya utafungua njia ya uwajibikaji na hatimaye haki kupatikana. Francis Ontomwa, KTN.
Bila shaka ujasiri wa hali ya juu huo ambapo unaendelea kunakiliwa.